Sikia baadhi ya wafuasi ambao pia kimtazamo wako unaweza jua kwamba huyu ni Jubilee, huyu ni NASA. Kuna mmoja anakuambia anafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye rais, lakini pia mmewakwaza kwa kuweza kufanya kitendo kama hicho ambacho mmeweza kukifanya.
Yes. Unajua hizi vitu kwa kusema kweli Lulu, inaweza fanyika saizi hata mimi nikiwa minister naweza toa amri na kitu inafanyika tu bila, kwa vile ako na uwezo kama minister wa interior ama internal security kutoa amri.
Naam.
Unajua mtu kama President Uhuru huwa hapunguzi mamlaka ya waziri ama ya mtu yote yule anasimamia upande wake. Sasa hii ndio nilikwambia ilifanyika rais akiwa nje, na hata deputy rais, makamu wa rais, kama minister alikuwa amesha toa amri ya hiyo vyombo ya habari kufungwa, angerudia amwambia afungue immediately. Na ndiposa nilisema hii kufunguliwa ya hii
Vitu.
vitu za ama television zote tatu nafikiri itakuwa kuanzia leo.
Naam.
Hata hawa wanataka waone news, wanataka waone nini inaendelea katika nchi yao kama viongozi wetu. Si vizuri hata hawa waone ya kwamba Kenya iko kizani, ni kama tuko mwaka wa 1963. Hapana, lakini ni makosa ambaye kwa yule yote ambaye alifanya kitendo hiki, kama ni Matiang'i, kama ni Attorney General kwa advice, hiyo ilikuwa ni wrong advice, hiyo sio mzuri. Hata sisi kama mimi nataka nikiongea hapa hivi, ningependa nionekane na wananchi wa Sirisia waone mbunge wao anaongea nini.
Naam.
Kila mara mimi huja hapa na nikiongea, nikitoka hapa anasema mheshimiwa, tumekuona unaongea, uliongea, na kama niliongea jambo mbaya wananiambia kwamba hapa haukuongea vizuri. So tunataka marekebisho, tunataka tuonekane, nchi iangaze, ionyeshe na TV ni kama tuseme mnafanya kazi ya muhimu, kazi ya maana sana. Kwa vile nchi hii imeangazwa kwa vitu ambao havikukuwako zamani, wakati ya president kama Moi alikuwa na control media. Sasa hii freedom ilikuwa imekuwako tangu wakati ya President Kibaki, President Uhuru, na sidhani kama President Uhuru anaweza kuzuia kwa vyombo vya habari kuangaza kwa television vitu ambayo inaendelea. Na tunaomba ifanyike leo ili ifunguliwe, ili muendelee kuangaza vile mlikuwa mkiangazia, na ninatumai ya kwamba itatendeka.
Na Bwana Waluke, ungekuwa katika viatu vyao, labda wewe ungechukua mkondo gani?
Mkondo ya kuacha media iendelee iwe na freedom, because democracy ama hata katika constitution ina allow media kuwa free. So na hivyo nilikuambia kwamba President Uhuru na William Ruto kama deputy wanaheshimu sheria na wanaheshimu constitution ya nchi hii, wanaheshimu sheria ya nchi hii. Ndivyo nimesema hawa hawakukuwa aware. Hii imefanyika tu na minister ambaye ni Matiang'i. Unaona, unajua Matiang'i maybe anataka kuonyesha ya kwamba ako kwa ministry mpya na anaweza
Lakini unajua hawezi fanya hivyo bila kupewa nguvu.
No, kwa nguvu hiyo nawaambia hapana. Hiyo hapana. Kuna vitu huwa anakuja tu nazo bila kuconsult, hata akiwa katika ministry ya education. So baadaye ndio wakubwa wanaona kama ni mzuri ama mbaya. Yeah.
Mwisho kabisa, Bwana Waluke, je, unahisi kwamba kuzimwa kwa televisheni 4 humu nchini kumeweza kufanya umaarufu wa Jubilee ukapungua zaidi?
Sidhani, siwezi sema kwamba sisi kama Jubilee ati umaarufu wetu unaweza kuenda chini, kwa vile hata Raila vile aliapishwa. Nafikiri umaarufu ya NASA ndiye imeenda chini zaidi, because hata wewe nikikuuliza Lulu kwamba Raila aliapishwa kwa nini? Aliapishwa kama nani? Na tena atafanya kitu gani? Na tena ako na ofisi gani? Ako na uwezo gani katika nchi hii? Hiyo ni kama katuni tu, yani kufurahisha tu vile unaona katuni kwa TV, lakini hakuna kitu chochote ambayo tunaweza kusema kwamba Raila aliapishwa na anaenda kufanya kitu chochote. Hana ofisi, Kuapishwa kwake haiko katika constitution ya Kenya. It is not there. So kisheria ama kiconstitution ya kikatiba ni makosa tu kuleta sarakasi katika nchi yetu ama kuincite wananchi. Hata vile walienda huko sasa, kutoka kurudi nyumbani wataenda kuambia wale waliopaki nyumbani kwamba ndio waliapishwa, lakini tunataka tuone sasa ni nini atafanya.
Bwana Waluke, tarehe 30 natumai kwamba uliweza kufuatilia zoezi zima kutoka Bustani ya Uhuru. Umeona kwamba watu waliweza kujaa.
Ya, watu unajua mimi nilikuwa Mombasa, watu walipepwa sana sana na mabasi na marori na mwanasiasa yoyote.
Aha.
Hata mimi kwangu kama mkubwa fulani anakuja ama kitu kama hicho, ninabeba watu wote, na hata uliona meeting ya Jubilee katika Bungoma last time wakati Uhuru alikuja.
Naam.
Nafikiri Kenya hii hakuna meeting imewahi kufikia kiwango hiyo.
Naam.
So unataka ku make sure ya kwamba umejaza watu. So walijaza watu, but sasa okay, vile walijaza watu, sasa faida ama maana ni nini?
Sasa ndo hapo nataka kuuliza, umeona kwamba kidogo taifa limeweza kugawanyika. Kuna wale ambao ni wafuasi wa Raila, kuna wale ambao ni wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta. Je, wewe kama mbunge mnahakikisha vipi kwamba mtaweza kuleta Wakenya wote pamoja kusikuwe na mgawanyiko?
Unajua Kenya, Lulu, ni watu ya kusahau vitu haraka sana, na hii kitu ambayo ilifanyika si kitu ati wa Kenya tutaweka maanane ama iwe kwa akili yetu saa yote kukumbuka kuapishwa kwa Raila. Hapana. Hii ni kitu ambayo hata kwa wengi hata imeisha tangu siku hiyo walikuwa katika Uhuru Park, because wachaona chochote ambaye kitaweza kufanyika ama huyu mtu anaweza kufanya. Serikali ni Uhuru na Ruto, tuliapisha hiyo na hatutarudi nyuma.
Haya.
Na kwa hivyo ile kitu naomba Wakenya, hata wabunge wenzangu ya upinzani, Wakenya wale wako katika NASA wajue ya kwamba serikali iko na tuunge serikali mkono. Lulu, nikisema ya mwisho, President Uhuru na Ruto wamefanya kazi mingi sana katika miaka 3 ambayo ilipita, na tunataka ile pledges ambayo walipeana kwa wananchi ama agizo kwamba watafanya hili jambo, watafanya maendeleo hii na hii, tuwasupport na nchi yetu ikue, iendelee mbele.
Naam, kwa haraka haraka.
Na hata nyinyi wana habari pia saidia, hii ni nchi yenu, hakuna nchi nyingine. Sometimes vitu ngawa lazima muwe free kwa kusema, lakini nchi hii inahitaji usaidizi wa kila mtu, tujenge nchi yetu. Mimi nimekuwa katika nchi za mbali, hata Amerika.
Naam. Naam.
First ile kitu ya kwanza ni nchi yao.
Sawa sawa, shukran sana mheshimiwa.
So sisi wa Kenya tukue hivyo.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, alikuwa ni mbunge wa Sirisia Bwana John Waluke akituweza kutueleza hisia zake kuhusiana na kufungwa kwa stesheni 4 za televisheni humu nchini. Na kwa hivi sasa moja kwa moja.